Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amewaagiza viongozi wote wa kijiji na maafisa tarafa kuhakikisha wanasimamia usafi katika kijiji cha Kigongo kilichopo wilayani Misungwi ili kuhakikisha wanawakinga wananchi na magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu. Chacha amesema hayo katika mkutano wa hadhara na wananchi, huku akiongeza kwa kumtaka mtendaji wa kijiji pamoja na polisi kata kuwakamata wazazi wote ambao watoto wao bado hawajaripoti shule hadi hivi leo na kuhoji sababu za watoto hao kutoripoti shule. Huku akiongeza kwa kusema watoto wote ambao hawakufanya mtihani wa kidato cha pili na cha nne wazazi wao wakamatwe na kuhojiwa mara moja.
Viongozi wenzangu wa serikali mliopo huku, mshikamane, muhamasishe watu wajue kuna kipindupindu, na kipindupindu ni zao la uchafu, kula hovyo, takataka hazi managed vizuri. Kwa hiyo mpite watendaji tarafa, viongozi wengine, maafisa mliopo, hakikisheni mabalozi, mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wako wa vitongoji, hakikisheni hayo mambo, uchafu, kupika, kula hovyo watoto barabarani huko, hilo ni janga ambalo tunatakiwa kulimaliza kwa kuwa wasafi. Si vyema tunakuja kukusalimia hospitali umelazwa unaumwa kipindupindu, kila mmoja atajua wewe ni mchafu. Kwa yule ambaye hatotii pia hatutakubali watu wetu wapate kipindupindu, si ndio? Ehe, kwa hiyo tutashughulika naye kwa mujibu wa sheria zilizopo. La pili ambalo halijanileta hapa, hakikisheni watoto wote wanaotakiwa kwenda shule wameenda. Jibu pekee ninalotaka ni kwamba wanafunzi hao mimi niwakute shule. Weza ana kiatu, hana kaptula, hana sketi, shati, tumkute yupo shule. Tutajua hapo hapo akiwa shuleni. La sivyo, nilisema kamateni wazazi wote ambao watoto hawajafika shule. Sijajua kwa nini mtendaji mpaka sasa hivi naripotiwa hawapo. Narudia tena, wakamatwe wote wazazi 55 ambao watoto wao hawajaripoti shule mpaka sasa. Hiyo ni moja, lakini la pili, kuna watoto ambao walitakiwa kuwa form 3 sasa. Walifanya mitihani wakafaulu. Mpaka sasa hawajaripoti shule. Wazazi hao wakamatwe. Excuse polisi wakata, unanisikia? Excuse pekee mtakapokuwa mmewakamata. Mtoto amekufa, hatuna namna, sio? Mtoto anaumwa na madaktari wetu wamethibitishwa. Lakini yupo tu anavua samaki huko, anafanya kazi migodini, amepelekwa Mpanda kuchunga ng'ombe, ameolewa, na hasa walioolewa naomba niwakamate na niwaone walio watoto wa shule. Hao watu wakamatwe mara moja. Hatutaki kusikia mtoto ameolewa, hatutaki kusikia mtoto anachunga ng'ombe, hatutaki kusikia mtoto anavua samaki au anafanya shughuli zingine zote. Tumkute shule. Hao walifaulu hawakwenda shuleni pale. Wapo ambao hawakufanya mitihani. Alikuwa registered kufanya mtihani wa form 2, siku ya mtihani hakuonekana. Hao watoto wote tuwakute shule. Mwalimu mkuu, kazi yako ni kuwapa viongozi hao niliokutajia. Mwenyekiti wa kijiji yupo hapa, mtendaji, vitongoji, polisi wetu, wape orodha kwamba Chacha bini fulani huyu hapa hakufanya mtihani wa form 2. Kamata mzazi, peleka polisi. Ataenda kujieleza, akishindwa kujieleza, taarifa sio za sahihi, mahakamani. Mahakama itaenda kuamua. Mnachezea watoto hao, wanakuwa vibaka, wezi, malengo yanashindikana kutimilika. Sababu ni nini? Mmemchezea tu. Sababu ni nini? Ameozwa. Sababu ni nini? Vijana wamepelekwa Mpanda huko kuchunga ng'ombe. Sasa nitakuwa nimekuja kufanya nini hapa Misungwi? Kuna watoto hawakufanya mtihani wa form 4. Walikuwa registered, siku ya kufanya mtihani form 4 hakuonekana. Kamata huyo mzazi afikishwe polisi. Tunataka tujue hao watoto walienda wapi. Tusifanye mzaha karne hizi ukakuta kijana au mtoto hana elimu, hajui kusoma wala kuandika, shule hana, maana yake ni nini sasa? Mnampeleka wapi? Kwa nimeona niliseme mimi ili wakikamata mtu asiseme oh, sikuwahi kusikia, sikuwahi kuona. Tunachohitaji ni mtoto tumkute shuleni pale. Kuna mlima mmoja unauzwa Chole hapo. Nilimwambia mtendaji nisije nikasikia mlima unauzwa. Kama kuna mtu anakuja kuwekeza, atakuja kuwekeza kwa utaratibu kabisa.
Ndicho tunachohitaji. Sio mtu anatoka huko Dar es Salaam sijui wapi Mwarabu anakuja mnamuuzia mlima alafu anaanza kutesa watu wetu hapa. Sio mkianza kujenga shule mnachangishana mpaka watu wanakimbia miji. Lakini kama uwekezaji upo pale anaponda kokoto miaka yote, si atakuwa anatoa gawio? Kwa hiyo tusisikie mtu amekuja huku anadanganya danganya watu, ananunua milima, ananunua visiwa. Waliuza mlima hapo, si mlima gani na kisiwa. Hela ile nilishasema irudi na walirudisha. Si ndio mwenyekiti? Hatutaki hizo habari. Aje kama ni kisiwa aende awekeze pale kwa utaratibu. Na uwekezaji kisiwani sio hivi hivi, mtaweka majambazi pale. Vyombo vya usalama vitajiridhisha kwamba huyu ni mtu makini, ni halali, awekeza, atakuwa analipa kijijini kiasi fulani miaka yake yote. Watu wetu watajenga madarasa, watajenga zahanati, miundo mbinu ya maji itapita. Lakini mnakuja mnamuuzia milioni 25. Ni nini milioni 25 hii? Bahati nzuri bado nina nguvu za kutembea. Sijala tangu asubuhi hata chai, lakini sishindwi kutembea. Hatokanyaga mtu hapa wa namna hiyo. Akija aje, kwanza atawaheshimu. Mkishamuuzia atawadharau, hata wewe mwenyekiti hutakuwa unapita. Anaweka uzio, kwani utamfanyaje? Si mali yake. Lakini kama mmemwekeza, akiwaletea dharau mnamuondoa.